Ikitangaza moja kwa moja kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema kuwa serikali itaendelea kusimamia usalama wa afya za Watanzania kwa kufuata miongozo na usimamizi wa afya nchini. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe Bwana Wallace Mashanda amewataka madiwani kusaidiana na wataalamu wa kilimo kuhamasisha wananchi kulima mazao yanayostahimili ukame. Na wanachama wa chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD wametakiwa kuwa na mshikamano na kujitenga na chochote kinachoweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani. Habari kamili. Dodoma. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema kuwa serikali itaendelea kusimamia usalama wa afya za Watanzania kwa kufuata miongozo ya usimamizi wa afya nchini. Akizungumza na vyombo vya habari kuhusu tamko la Rais wa Marekani Donald Trump la kusitisha misaada ya afya kwa nchi za Afrika, Waziri Mhagama amesema kuwa serikali imepokea tamko hilo na kwa sasa wapo katika mchakato wa kulifuatilia zaidi. Aidha, Waziri Mhagama amewataka Watanzania kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki na kusema kuwa serikali itatoa taarifa rasmi kwa umma mara itakapokuwa na maelezo zaidi kuhusu swala hilo. Hivi karibuni Rais Trump alitangaza kusitisha misaada ya afya kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, hususan usambazaji wa dawa za ARVs, hatua ambayo imezua taharuki miongoni mwa Watanzania ambao wanategemea dawa hizo ili kurefusha maisha yao. Karagwe. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe Bwana Wallace Mashanda amewataka madiwani kusaidiana na wataalamu wa kilimo kuhamasisha wananchi kulima mazao yanayostahili ukame. Ametoa rai hiyo kupitia kikao cha baraza la madiwani na kueleza kuwa kwa sasa hali ya mazao si nzuri kutokana na mvua kunyesha kwa kusuasua, hivyo huenda kukatokea baa la njaa. Bwana Mashanda amesema ili kukabiliana na changamoto hiyo, wananchi wanatakiwa kuelimishwa namna ya kulima mazao kama vile mihogo, viazi na magimbi ili kuweka tahadhari ya baadaye na kuacha tabia ya kuuza chakula chote bila kuweka akiba.
Msimu unaoendelea na kukamilika huu msimu, kumejitokeza hali fulani ya mazao kuto hayajastawi vizuri, hasa mahindi. Ukipita maeneo mengi mahindi hayapo. Kwa hiyo ni vizuri waheshimiwa, hata tutakapohitimisha kikao tutarudia kusema hivi, kuwahamasisha wananchi kwanza wachukue hatua za kuhakikisha wanalima mazao yanayostahimili ukame, kwa sababu tayari watabiri wa hali ya hewa wameshaonyesha indicator kwamba kutakuwepo na ukame. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wachukue tahadhari ya kulima mazao yanayostahimili ukame, lakini pia kinachovunwa sasa, mahindi, maharage yatakayovunwa kiweze kutunzwa kwa ajili ya chakula.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Karagwe Bwana Julius Laizer amesema ili kufanikisha hilo, kila kikao kitakachokuwa kinafanyika katika kata husika, ajenda ya kulima mazao yanayostahimili ukame izungumziwe ili kuwanusuru wananchi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kasulu. Mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma Kanali Isaac Mwakisu amewataka watumishi wa umma wilayani humo kuzingatia masuala ya kidemokrasia na utawala bora ili kuendelea kujenga imani kwa wananchi dhidi ya serikali. Kanali Mwakisu amesema hayo wakati wa mafunzo ya elimu na utawala wilayani humo kwa viongozi mbalimbali yaliyojumuisha watendaji wa kata, kamati ya usalama wa wilaya pamoja na maafisa kutoka halmashauri. Kanali Mwakisu amesema ni haki ya kila mmoja kutoa maoni na mapendekezo ya jinsi ya kuboresha na kukuza masuala ya demokrasia, uzingatiaji wa haki za binadamu, utawala bora, upatikanaji wa haki kisheria na uwepo wa usalama nchini. Aidha, mkuu huyo wa wilaya Kasulu amewataka watumishi hao wa umma baada ya kupata elimu hiyo ya masuala ya uraia na utawala bora waifikishe pia kwa wananchi ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi. Bukoba. Ofisi ya mwendesha mashtaka ya mkoa wa Kagera imesema kutokana na kutokuwepo kwa sheria inayoamuru mtoto anayebainika kutenda kosa kufungwa, serikali imeweka shule maalum ya kumjenga mtoto kisaikolojia na kumfunza maadili. Mwendesha mashtaka wa mkoa huo Ajuae Bilishanga amesema pamoja na kwamba kumekuwepo na matukio ya watoto kujihusisha na matukio kama ya ulawiti, bado sheria ya mtoto inazuia kumfunga na kuwekwa mahabusu. Amesema kuwa katika kutambua kuwa watoto hao wanatakiwa kuondolewa katika hali ya kurudia makosa yao, ipo shule ya watoto katili yenye wataalamu wa kumbadili mtoto huyo.
Watoto wale wavulana ambao hawajafikisha miaka 18 wanafanya sana vitendo vya kulawiti na kubaka, lakini sheria ya mtoto sio tu inakataza mtoto kuwekwa hata mahabusu, inakatazwa mtoto kufungwa. Akitoka mahakamani amepigwa fimbo zake mbili, akirudi anafanya tena, kwa sababu yani ile adhabu ni kama haijamuumiza. Kuna kitu kinaitwa shule ya watoto wakatili, na hiyo tunampeleka mtoto kama ni mtoto ambaye ametenda hicho kitendo, sio kwa mara moja. Kwa hiyo ikithibitika kabisa huyu mtoto sasa amezidi, ndio tunampeleka kwenye shule za watoto watukutu.
Baadhi ya wazazi wilayani Bukoba akiwemo Stella Pantaleo na Ashura Jumapili wamepongeza serikali kwa kuanzisha shule hiyo na kwamba itasaidia kuwabadili kitabia watoto hao na kuwasihi wazazi kuimarisha malezi kwa watoto wao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Bi Judith Suminwa amewataka raia wa mji wa Kinshasa kujitolea kupima damu kwa ajili ya kuwasaidia raia wa mji wa Goma ambao wanapitia hali ngumu ya ukosefu wa damu mjini humo. Akizungumza na waandishi wa habari jana jioni, Suminwa amesema kutokana na majeruhi kuripotiwa katika mji wa Goma baada ya mapambano kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23, hospitali nyingi za mji huo zina uhitaji wa damu ili kunusuru maisha ya raia. Waziri Suminwa amesema kampeni hiyo ya utoaji damu inaanza leo na serikali inatarajia kukusanya uniti zaidi ya 5,000 katika mji wa Kinshasa na kuwataka raia wa mikoa mingine kuiga mfano huo. Kwa upande wake, waziri wa afya na ustawi wa jamii nchini DRC Dr. Roger Kamba ameomba raia wa Kinshasa kujitokeza kwa wingi kuchangia damu ili kuokoa maisha ya raia na askari ambao wanahitaji damu. Bujumbura. Wafuasi wa chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD wametakiwa kuwa na mshikamano na kujitenga na chochote kinachoweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani. Rai hiyo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye wakati wa ibada maalum ya maombi iliyoandaliwa na chama hicho ambayo hufanyika kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Ibada hiyo imeandaliwa chini ya kauli mbiu isemayo kujilinda kupoteza utu kwa sababu ya mali za ulimwengu. Katika hatua nyingine, Rais Ndayishimiye ameomba Warundi kumwombea katibu mkuu wa CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo aliyeugua ghafla mapema wiki hii na kupelekwa nchini Kenya kwa ajili ya huduma za matibabu. Jerusalem. Hatua mpya ya kubadilishana mateka na wafungwa kati ya Israel na Hamas imefanyika jana Alhamisi. Mabasi yaliyokuwa na wafungwa wa Kipalestina walioachiliwa chini ya makubaliano ya kusitisha vita yaliondoka kutoka gereza la Israel la Ofer lililoko Ukingo wa Magharibi baada ya kuchelewa kwa saa kadhaa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Palestina, Wapalestina 66 walipokelewa na jamaa zao. Israel ilitarajiwa kuachia jumla ya Wapalestina 110 kwa kubadilishana na wateka 8 wakiwemo wa Israeli 3 na wa Thailand 5. Wafungwa waliotolewa walijumuisha 30 waliohukumiwa kwa mauaji pamoja na wanawake na watoto. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake.
Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema kuwa serikali itaendelea kusimamia usalama wa afya za Watanzania kwa kufuata miongozo ya usimamizi wa afya nchini. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe Bwana Wallace Mashanda amewataka madiwani kusaidiana na wataalamu wa kilimo kuhamasisha wananchi kulima mazao yanayostahili ukame. Na wanachama wa chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD wametakiwa kuwa na mshikamano na kujitenga na chochote kinachoweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani.
Waza Wazua.
Msikilizaji, msamehe mwingine kama unavyotarajiwa kusamehewa na Mungu. Maana msamaha ni ishara ya imani thabiti na inakufungulia baraka za kiroho.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.